Jangwani tunaambiwa Yakub Yanga kukaa mezani kwa mua, lakini sasa unaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza rasmi kuachana na winga CHIKO Ushindi na mshambuliaji Yakub Sogna ambao wote wamemaliza mkataba na timu hiyo ili kubaki na mastaa 12 wa kigeni. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Karibu tena tuangalie ni kitu gani ambacho kimejiri. Langu jina Ali Swaleh, na nikwambie tu naweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. Sasa wanasema tunaachana na Ushindi ambaye tuliingia naye makubaliano maalum akitokea TP Mazembe, na tutafanya mazungumzo naye Kubwa ambaye hayupo fiti kutokana na kutoka kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na kusumbuliwa na majeruhi, alisema Manara. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na msemaji wa klabu hiyo Haji Manara, alisema wana jumla ya wachezaji 14 wa kigeni hadi sasa. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wachezaji 12, ndio sababu iliyofanya wapunguze mastaa hao wawili. Lakini muda huo huo uongozi rasmi wa Yanga, uongozi wa timu ya Yanga umekupitia kwa msemaji Haji Manara amethibitisha kuachana na winga CHIKO Ushindi ambaye atarudi TP Mazembe kuelekea timu hiyo. Sema tunaachana na Ushindi ambaye tuliingia makubaliano maalum akitokea TP Mazembe. Bwana, hizo ndo taarifa zilizopo kutoka pale Jangwani. Namna hiyo. Bwana, hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia mitandao yetu ya kijamii ni Instagram, Facebook na hapa YouTube, jina ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Swaleh. Sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, ila pia nikukumbusha unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Bye bye.